Bwana Khelef, uko na kesi kidogo, utajitetea.
Naam.
Wewe unasomea Muhuri, wewe kwenu ni Amu, lakini washughulika sana na mambo ya Mombasa.
Naam. Naam.
Sisi kule umetutupa, utajieleza kwa nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi si mtu wa kuzungumza zungumza sana hivi. Mimi ni mtu wa action. Wajua Lamu kuna problem kubwa sana. Na hizi problem hazikuanza juzi na jana. Zilianza miaka hiyo. Kenyatta alipokuja pale akaanza kuchukua Kikuyu taratibu akawaleta Mpeketoni. Na watu wakanyamaza kimya. Wakaanza kuvutana vutana vutana kidogo kidogo. Moi apondoka hapo kuja Kibaki, sasa wakapata ile hatua ile kuja zaidi. Hapo kuja Uhuru Kenyatta wakawa zaidi. Ikawa sasa mtu kutoka Kirinyaga akaja Amu, akakata mwitu, akaenda Nairobi, akapewa title deed. Wala isipitie county government ambao si sheria. Sasa ukitizama yote hii, haya mambo yamepangwa, hayakuja tu hivi hivi. Lakini sasa tuangalie hizi sasa za Kenya zasema nini, kisha tuangalie sisi wenyewe tutajipanga kivipi. Limuru huwa wamekutana last time, wamekutana mara ya tatu, Wakikuyu watupu wamekutana kuangalia maslaha ya Wakikuyu, si maslaha ya Kenya. Hapa mshisikie hii Kenya ni jina tu, hapa ni ukabila. Kila mtu apigania kabila yake, na kila kabila inataka kuwa rais. Mkamba atakuwa rais, Mjaluo atakuwa rais, Mgiriama atakuwa rais, Mbaluya, kila mmoja atakuwa rais kwa ukabila, sio kwa nchi. Kwa hivyo na sisi lengo lile lile, tuangalie maslaha yetu kama Waamu na kama Waislamu. Mimi kitu ambacho kilinichoma ile siku na huyu Ruto na Gachagua walipokuja Mpeketoni, kuangalia katika runinga, nikaangalia umma uliokuwa pale, 99% wote walikuwa Kikuyu. Kisha huku juu nikaona kuna masisi wa Kristo watupu. Na yule mwehu Gachagua aposimama akaanza kuzungumza Kikikuyu. Lamu shina la Uislamu, Lamu shina la Uswahili. Leo wanakuja kutoka nje wanazungumza Kikikuyu kama kuonesha sasa sisi ndio wanati. Huu ni Uislamu ambao wapigwa vita. Na msiogope wala kuona haya. Mimi naambia kitu kimoja. Ikija siku ya kura, simameni, wekeni mstari hapa hivi. Waambiwa Kikuyu, ikiwa mnataka kusimama mayor, I mean governor, au senator, au bunge, rudini kwenu. Hapa kuna watu lazima watakawakilishwe na watu wa Amu. Sio mtoke nyinyi kule wa Kikuyu mwaje kuwakilisha hapa. Na msiche, msiogope, semeni hadharani. Hii kura ni baina sisi na Wakikuyu, na hatutaki Wakikuyu kusimama kwetu hapa. Itakuwaje leo watoke huko waje Amu, wawakilishe watu Amu? Watu Amu wako hapo wamekufa. Ikiwa kunena, waneneni hadharani, wala msiogope. Huu ni Uislamu wapigwa. Hii election ya juzi 2022, Umra alimchagua MCA, what's her name? Nominated, eh? Nani, nimemsahau jina lake. Akamchagua yeye awe MCA. Yale makaratasi yapofika Nairobi, yale majina yote ambayo walitia pale, maana mpaka kwa ABC, yaliwatolewa majina yote, wakaenda kuwatia Wakikuyu wote. Paul Muite akaandika barua akasema, hapana, Ifutwe hiyo, wachaguliwe wale wale Umra ambaye aliochagua. Hawakufanya. Huyo nani alikuwa Fathia, aitwa Fathia. Fathia Umar. Ushafahamu? Sasa wafanya vile wanavyotaka kuonesha kwamba hao wengine kama vitakataka tu. Itakuwaje leo nominated MP wachague Mkikuyu kutoka bara huko, ajaletwa hapa nominated nini hiyo, na watu wenye kimya. Sikilizeni mwambie. Jiulizeni kwa nini North Eastern hatokei kabila yote nyingine isipokuwa Msomali? Kwa sababu wakawa wakasema hasimame mtu hapa isipokuwa sisi wenyewe. Hasimami. Na usituambie mambo ya Al-Shabaab. Al-Shabaab sio Somalia. Ikiwa watu ndio Al-Shabaab vijana, sababu zatoka hizi hizi. Juzi tulitoka hapa mimi na nani Francis yule pale simama, Francis Ouma. Pale polisi Amu. Si palikuwa na hospitali zamani? Basi ile ardhi wakaomba wakapa kina maharusi. OCPD na OCS wakajenga kanisa pale hato 20 kuna msikiti. Riadha haiko mbali. Na wanaishi pale wengi Waislamu. Ardhi ina title deed, ina kila kitu. Huku usikonesha na unyonge. Tukatoka hapa tukaenda kule tukapigizana makelele nao kweli kweli. Kesi iko kotini. Haya mambo msininio, huu ni Uislamu ambao unapigwa na nyinyi simameni. Simameni museme wazi hadharani, asisimame Mkikuyu yoyote. Na ikiwa na hamu ya kusimama arudi kwao huko. Asalamu alaikum.
Naona miti sahihi yatiliwa maji, na maji ni ya mashekhe wetu kuzungumza, na haya mazungumzo ambayo.